What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes. And good people, after 5 good months, our project is, I'll say it is done. Today is that day most people always call housewarming. We are here for housewarming. We finished the work officially yesterday. Kwanza tumelala saa 6 usiku tukiwa tu tunafanya little touch-ups na rafiki yangu hapa Hillary, kwa sababu yeye ndio mtu wetu wa finishing.
Yes, hello. Exactly.
Yes.
Karibuni sana.
Thank you. So after 5 months, we started this project in late March, but today we are here we are doing what is called handing over. Tunapatia client project yake, and I can tell you we have done an amazing job. I will start by giving you an exterior tour, and then later, juu watu wako ndani, time watatoka nje, I will be giving you the tour of this amazing 3-bedroom house. So come with me, let me give you a tour. You just see what we have done here. That is our amazing 3-bedroom house. Very amazing. You can see client amenunua hata tumaua. We have people who used to ask, "Isaac, hiyo boma hata hujaweka green." Green itakuwa inapandwa pale, tulipeana that provision and the other side, but you can see we did this because of such parking inakuja inaingia hapo vizuri. But this is our home, as you can see, very amazing. That is the main house. Nini cabros ndio hizo pia zimeingia, and then on this side nataka pia niwaonyeshe tuko na hiyo nyumba because ilikuja in two, ilikuwa in two, tulijenga main house and then a soldier house, and then we have ile ya client huko nyuma. So come with me, let me give you a tour. Watu wakienda huko ndani, mimi niwaonyeshe hapa nje vizuri, muone ile kazi tumefanya. We have a gate. So what was involved in the five in that journey, we have our gate there. Tumetengeneza njia kutoka huko ukikuja hivi, and then we have our small house here. I think I can give you a tour, but the main nini was that house, hiyo nyumba mnaona hapo. So nikionyesha hapa, this is our soldier house, ndio hii hapa. You can see tumeshaweka hata bed, ndio hiyo. Tumeweka gypsum, ndio hiyo imeingia, taa ndio hazijafungwa, but tutakuwa tunafunga. But nyumba ya soja tumewekea hata TV, television ndio hiyo hapo with a chair, very amazing as you can see, ndio hiyo hapo. Hii nyumba tu ya soja peke yake, someone can start life from here. Ule kijana anataka kuanza maisha, naweza anzia hapa, unaweka kitanda yako, kitanda mzuri kubwa vizuri. And then we will go back there, naonyeshe huko nyuma, but this is our house from front side, ndio hiyo hapo. Come with me niwaonyeshe. Let me go on this other side. Tunaenda nyuma, you also see the small house that we did here, the one that we used to call hii ni gazebo. Tuko na moja hapa, ingine iko huko nyuma, ile ni tent imewekwa tu hapo pia. Client, hizi vitu zote ni za client. So this is the back side of the house. Unaona huyo ukuta yote, the entire perimeter wall, kila kitu tumefanya in just 5 months. We have our SQ there. This is the back side of the house. Shughuli ni mingi hapa, mnaelewa mambo ya housewarming, but look at that ka house, very amazing. Iko amazing sana. Ndio hiyo hapo. Let me stand here ili muone. Look at that house, the spiral case venye imeingia na ako kanyumba ketu, just like a one bedroom, also very amazing. Wacha nikuje hapa niwaonyeshe hapa. Hii nayo sasa tunaita SQ. Unaona ako SQ venye kametokea. Veranda tulieka kidogo, then we come here, ndio hiyo hapo.
Free aje?
Hawa majamaa wametulia hapa. Huyo anakuanga nikienda shughuli ya kukula
Ayapaka sasa video la video.
lazima, but he's a good friend of mine, also fundi wetu, one of our fundis. Leo tunasalimia watu.
Hello, ni David Otanga. Tumekuja tu hapa kwa sherehe ya kuingiza nyumba ya one of our clients na tungependa kazi zipatikane sana na sana. Asanteni.
Hapa kuna
Mwalimu George, it's just a happy day.
Yes.
I'm happy to be here.
Kabisa.
Sunday.
Aha.
Hamjamboni, kwa majina ni France Amlak Makonjio. Tumekuja kwa sherehe ya sister yangu ya kuingiza nyumba.
Kabisa.
Kazi mzuri engineer umefanya.
Thank you, thank you. Aha.
Yes, hamjamboni. Oseso Wilfred. Natumai mmenionaona, kuna wale wamenionaona. Mimi ndio natembeanga na Isaac hapa kwa hapa kama assistant wake sasa.
Kabisa. Kabisa.
Yes.
So this is our amazing house. You look at that. Ni ka one bedroom kadogo tu kazuri, ukiangalia tumefanya vizuri. Taa ndio hiyo imekuwa installed. Iko na television hapa. It's also good house. Mtu anaweza anzia maisha. Ule mwenye bado anaanza. It's a good house because we also have a bedroom here. We have extra space here yenye hatukujua tutafanyia nini, but imehost some of our chairs that people used to say tumeweka mingi. Ndio hiyo hapo, very amazing. And then we have a bedroom. Bedroom ndio hiyo hapo with a bed also, fully furnished. I will call this fully furnished, eh? Hii nayo inakuanga na mambo ya kuimba, ikifunguliwa inaanza kuconnect. But we have also it's en suite, of course, the bedroom is en suite. Ndio hiyo, kila kitu imeshafungwa na iko amazing, sawa sawa. So the journey has been amazing, or it is still amazing, because huwa tunasema kujenga haiishi. Unaona tumefika kwa hii stage, but you can see here bado hatukuwa garden haijapandwa nyasi kwa sababu haimei na siku moja. I always tell people journey of construction. Unaona sasa client kama huyu alikuwa na nani, ongea na huyu kwa simu. Client kama huyu utapata alikuwa amejipanga, because doing the entire of this project in 5 months. Kwanza acha nipande huku juu niwaonyeshe nyumba yetu. Plus even that latrine tumekafanya ndio yako kako hapo, choo mbili na mlango ndio hiyo pia tumemtengenezea hapo. We have literally changed this place, eh? So doing this in a record of 5 months is not a child's play. Huku hii gazebo itakuwa inasetiwa huku, huku ndio ijaisha, ni kusugua tu imebaki, but and then we come here, look at our house from this back side. Sawa sawa. So it's an amazing journey. Let's wait for the house tour coming soon. Thank you. God bless you.